Manchester City ina haha kumtafuta mrithi wa Pep Guardiola kufuatia sakata ambalo wamelitoa shirikisho la UEFA, au Guardiola ameonekana kutofanya vizuri ukiachana na kesi ambayo wamepata ya kufungiwa misimu miwili. Karibu kuweza kufahamu zaidi. Ni Sports Updates ya SamMisago TV. Make sure una subscribe YouTube channel yetu ili kuweza kuwa nasi na kupata yote ambayo tutakuwa tumekusogezea. Mimi naitwa Idi Mula, nguvu ya kutosha kutoka kwao Mbet pamoja na DSTV wanakuambia tia kitu upate vitu. Bwana, Manchester City sasa hivi ina haha kumtafuta mrithi wa Pep Guardiola, lakini pia kama tunavyofahamu ni kwamba City imefungiwa kucheza michuano ya Champions League takriban misimu miwili mfululizo na kupigwa faini ya paundi milioni 24 na laki 9 sawa na bilioni 74.9 za Kitanzania. Sasa shida inakuja hapa, je, Manchester City Pep Guardiola anaweza kuondoka baada ya City kufungiwa kucheza ligi ya mabingwa, au uongozi wa Manchester City unataka Guardiola aondoke kutokana na kutoridhishwa kupatwa kwa matokeo mazuri katika klabu hiyo? Lakini tukiachana na hayo yote mawili ni kwamba miongoni mwa makocha ambao tayari wamekwisha tajwa kuja kumrithi Pep Guardiola ni pamoja na kocha wa Leicester City, namzungumzia Brendan Rodgers, lakini pia namzungumzia Mauricio Pochettino. Bwana Mauricio Pochettino Mwargentina huyu baada ya kufukuzwa kibarua chake na kuja kurithiwa na Jose Mourinho katika klabu ya Spurs, ameonekana kuipenda sana ligi ya Uingereza na akazungumza kwamba anatamani hata kesho arejee katika ligi ya EPL, na kwa maana hiyo basi tayari ameshaviruhusu vilabu kadha wa kadha ili kuweza kusaini kocha huyo. Lakini ni miongoni mwa makocha ambao wametajwa kujiunga na klabu ya Manchester City, huku Brendan Rodgers naye anaonekana mkataba wake kuwa kikwazo kikubwa kwa sababu ana mkataba takribani miaka 5 kuendelea kuitumikia Leicester City. Sasa je, nani ataweza kuwa mrithi wa Pep Guardiola Manchester City? Lakini pia Pochettino naye ameonekana kufurahishwa sana na ligi ya EPL. Mwanamichezo, mtazamo wako ni nini? Je, makocha hawa wawili wanastahili kuitumikia City ingawa Pep Guardiola ameshindwa kuitumikia vyema, au kunaweza kukawa na makocha wengine ambao watatajwa hapo baadaye na uongozi wa City, japokuwa hii sasa wanawaangalia makocha mawili ambao ni Brendan Rodgers pamoja na Mauricio Pochettino, Mwargentina ambaye kibarua chake kilivunjika baada ya kusajiliwa Jose Mourinho na yeye kufukuzwa kazi katika klabu ya Spurs. Dondosha komenti yako hapo chini, nani unastahili anaweza kuwa kocha sahihi wa Manchester City na kuendelea kuitumikia ili kuendelea kupata makombe mbalimbali. Mimi naitwa Idi Mula, nimekufahamisha kupitia Sports Updates ya SamMisago TV. Nguvu ya kutosha kutoka kwa Mbet pamoja na DSTV. Sasa hivi wanakuambia tia kitu upate vitu kwa kununua kifurushi kimoja, basi wanakusogeza na kukupa shavu la kwenda kifurushi cha juu zaidi. Lakini Mbet nao sasa hivi unaweza ukabashiri bila bando, unaweza ukawa bingwa bila kutumia hata MB moja. Hakikisha unapokuwa app ya Mbet ili kuweza kuwa bingwa, kwa sababu wao ni nyumba ya mabingwa. Behind the camera anaitwa Mkogoti.